Okay, mambo vipi mtazamaji wa Love Package, ni Mishyy Mapenzi Advisor tena kwa mara nyingine. Napenda moja kwa moja tuende zetu darasani. Katika darasa lililopita tumezungumzia aina ya wanawake wanaochosha katika swala la kula na mambo. Kwa hiyo leo tutapata nafasi ya kuangalia aina ya wanaume wanaochosha katika swala la kula na mambo. Ni the same, kama mwanaume anachoka baadhi ya vitu kutoka kwa mwanamke wake katika swala la kula na mambo, basi hivyo hivyo naye mwanamke anachoka kukutana na hivyo vitu kwa mwanaume wake wakati wa kula na mambo. Je, ni vitu gani ama ni vitu vipi? Kaa tayari na kwenda kukutajia soon. Lakini kitu cha msingi kumbuka kwamba katika social media utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor, na hapa YouTube usisahau kusubscribe, like, share na comment. Ukiacha comment yako nitaijibu kwa ufasaha. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unapata changamoto katika swala la kufanya mapenzi, ni mtu ambaye unapoteza hamu, ni mtu ambaye mkavu, ni mtu ambaye unawahi sana kufika kileleni, ama ni mwanamke ambaye misuli yako ya uke imelegea, basi unahitaji ikaze vizuri ili kumsaidia mwanaume aweze kuenjoy. Hakikisha unawacheki Natural Energy ili basi uweze kujipatia tiba mbadala ya kutibu tatizo lako. Twende zetu darasani. Kama nilivyokuambia, katika darasa ambalo limepita tuliangalia aina ya wanawake ambao wanawachosha wanaume wanapokutana katika swala la tendo. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kukuletea darasa ambalo linaloangazia aina ya wanaume ambao wanachosha katika swala la kula na mambo. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye akikutana na changamoto katika swala la kufanya mapenzi inatoka kwa mwanaume wake. Huwa ni mtu ambaye ana pretend kuwa anapenda lakini iko kitu hakipendi. Mara nyingi unakuta labda mwanamke changamoto ya kwanza kutoka kwa mwanaume ni swala la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa maana mwanaume ni mtu ambaye anawahi sana kufika kileleni kuliko mwanamke wake. Mwanamke ni mtu ambaye ana pretend kwamba ameridhika, ameenjoy, lakini kumbe hajaridhika na hajaenjoy. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinatokea kama mwanaume wewe ni mtu ambaye una upungufu wa nguvu za kiume, unawahi kufika kileleni, mwanamke anachoka. Inafika hatua labda utakuwa unamhitaji mwanamke wako kimwili, lakini yeye anakuwa ni mtu ambaye kwa sababu naumwa, sijisikii vizuri, kichwa kinaniuma, au anaweza hata akakudanganyishia kwamba niko kwenye period, ili mradi tu msiweze kukutana katika eneo la kula na mambo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mtu kukuacha ukiwa na hisia zako za mapenzi. Kwa maana mwanaume ambaye anayewahi yeye anakuwa tayari amesharidhika. Kwa hiyo changamoto inakuja kwa mwanamke ambaye yeye bado ndio kwanza anaanza safari yake ya kuenjoy swala la mapenzi, alafu mwenzie mzigo umeishia hapo. Ni changamoto. Kwa hiyo aina ya mwanaume ambaye mwanamke huwa anamchoka sana na anachoshwa naye sana ni mwanaume ambaye ana upungufu wa nguvu za kiume, anawahi sana kuliko mwanamke wake. Kwa hiyo ukiona una hii changamoto ya cheki Natural Energy, itadhibitiwa mapema na kwa haraka zaidi ili usiweze kuwa kero na michosho kwa mwanamke wako. Lakini aina nyingine ya mwanaume ambaye ni kero, mwanamke pia ni mtu ambaye yani anachoshwa akikutana na mwanaume wa design hiyo. Ni mwanaume ambaye ana maumbile madogo. Tutambue kwamba miongoni mwa wanawake wengi sana huwa wanapenda wanaume ambao wana maumbile makubwa, wao ndio wanajisikia raha na amani. Yani hata kama hamjaingia kwenye sex, lakini yeye akimuona tu mwanaume wake ana maumbile makubwa, basi ni mtu ambaye huwa anaenjoy. Ndivyo ambavyo mwanamke yupo hivyo. Yani kitu hata asipokitumia, lakini akikiona tu kwamba kiko ndani ya ule ubora ambao yeye anauhitaji, basi huwa ni mtu ambaye anaridhika nacho. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye anachoshwa sana akikutana faragha ama kwenye kulana mambo na mwanaume ambaye ana maumbile madogo. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wengine huwa wanapenda wakiingia faragha na mwanaume wake, basi uume uweze kufika mpaka kwenye sakafu ya uke, yani apate maumivu, ajue kabisa kwamba hapa yes, uume kweli umeingia. Kwa hiyo unapokuta pia mwanaume huyu huyu ana maumbile madogo, inakuwa ni changamoto kwa mwanamke. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu atashindwa kuvifanya, kama labda kushika huo uume ama kufanya baadhi ya mitindo ama staili ambazo yeye mwenyewe anazitaka ama anahisi ataenjoy. Kwa hiyo mwanaume akiwa na maumbile madogo huwa mwanamke anachoshwa nayo sana. Kwa hiyo Sio lazima na sio muhimu kuongeza maumbile yako, ila kuna namna ambavyo unaweza ukatumia baadhi ya staili na vitu ambavyo vikakusababisha mwanamke wako akaweza kuenjoy. Hii sio sababu, yani mwanamke akiwa hafurahishwi na maumbile yako, usiwaze kwamba hapa natakiwa niongeze maumbile. Hapana, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kumsababisha mwanamke wako aweze kuridhika na tofauti na kuongeza maumbile. Mimi Mishyy Mapenzi Advisor simshauri mwanaume yoyote aweze kuongeza maumbile, ila ninakushauri kama una changamoto ya maumbile madogo ni cheki WhatsApp, nitakuelekeza ni njia zipi ambazo unaweza kuzitumia basi zikakusababisha ukawa mwanaume ambaye mwanamke wako anamtaka. Lakini changamoto nyingine ambazo zinawakuta wanaume na mwanamke ni mtu ambaye hafurahishwi na huyo mwanaume. Ni wale wanaume ambao wana maumbile makubwa. Unaweza ukashangaa ni vipi mwanamke anachoshwa na mwanaume ambaye ana maumbile madogo, na mwanamke huyu huyu kwa wakati huo huo anachoshwa na mwanaume ambaye ana maumbile makubwa. Ni kwa sababu wanawake wapo wa aina tofauti, na wakati mwingine mwanamke uliye naye wewe ni tofauti na yule ambaye mwingine anaishi naye. Ila miongoni ama katika 100% kuna 50 hawapendi maumbile madogo, alafu kuna 50 hawapendi maumbile makubwa. Kwa hiyo yote nakwambia, hata ukikutana na mwanamke labda hauko kwenye mahusiano na haujaoa, pia unatakiwa kuelewa kuwa wanawake ni watu ambao wanabadilika. Yaani kuna wakati hapendi maumbile madogo, alafu kuna wakati wao anapenda maumbile makubwa, alafu kuna wakati anapenda maumbile madogo, alafu kuna wakati pia huo hapendi maumbile makubwa. Kwa hiyo unatakiwa kumuelewa mwanamke kwa jinsi ambavyo nakwenda kukuelewesha. Kwa hiyo kuna wakati baadhi ya wanawake wakikutana na wanaume ambao wana maumbile makubwa, ni watu ambao wanapata maumivu. Kwa nini? Kulingana na aina ya maumbile ambayo wao wanayo. Baadhi ya wanawake wana maumbile madogo, ndio maana inafika hatua ni mtu ambaye anachukia mwanaume ambaye ana maumbile makubwa. Kuna baadhi ya wanawake wana maumbile makubwa, ndio maana anachukia mwanaume ambaye ana maumbile madogo. Kwa hiyo unaona kwa wakati mmoja mwanamke ni mtu ambaye anakipenda hiko kitu alafu anakichukia kitu hiko hiko kwa wakati huo. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaishi na wewe mwanamke ili isiwe kero kwake yeye na wewe ukakosa ile furaha ya kufurahia mapenzi, furaha ya kuenjoy mapenzi na furaha ile ya kusema kabisa kwamba niko kwenye mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu leo hii kuna baadhi ya wanaume wamepoteza uhalisia wao kwa sababu tu yeye ana maumbile madogo, basi amekosa kujiamini, anaogopa wanawake. Ni kosa kubwa kama una maumbile madogo alafu ukaogopa wanawake, kwa sababu unakwenda kuongeza ukubwa wa tatizo lako na sio kupambana na tatizo lako. Kwa hiyo unaweza ukanicheki nikakupatia zile mbinu ambazo unaweza ukapambana na hili tatizo. Lakini kwa wakati huo huo mwanaume ambaye una maumbile makubwa alafu mwanamke wako unajua kabisa anachoshwa na hayo maumbile, pia unaweza ukanicheki ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia hayo maumbile yako makubwa katika swala la kula na mambo, ili mwanamke wako isiwe kero kwake, mwanamke wako isimchoshe. Lakini aina nyingine ya wanaume ambao wanawake huwa ni kero, hawaenjoy wakikutana nao katika eneo la faragha, ni wale wanaume ambao hawana ushirikiano na wanawake zao. Jamani, kuna kesi nyingi sana ambazo zinatokea ama malalamiko mengi sana yanatokea, hasa pale ambapo mwanamke ni mtu ambaye anamhitaji mwanaume wake alafu mwanaume hamuhitaji mwanamke kwa wakati huo. Kwa hiyo yeye inamlazimu aingie kwenye tendo na mwanamke licha ya kuwa hayuko tayari kufanya kile kitu kwa wakati huo. Sasa changamoto ambayo inatokea ni mtu ambaye hatoi ushirikiano, na wakati mwingine haumwi, yuko kwenye mudi, lakini akishamaliza yeye haja zake basi inakuwa shughuli imeishia hapo. Mwanamke ni mtu ambaye anachoshwa na mwanaume ambaye hajui kutoa ushirikiano. Yaani kitu ambacho mwanaume anakipenda na anakitaka, yeye ndicho hicho hicho anataka kifanyike, lakini kitu ambacho mwanamke wake anakipenda na kitu ambacho mwanamke wake anakitaka, mwanaume hana muda wa kukifanyia. Basi utakwenda kukutana na changamoto zifuatazo. Mwanamke ni mtu ambaye mara nyingi huwa ni watu ambao wanalipiza visasi. Akikutana na wewe ni mtu ambaye hautoi ushirikiano, hauonyeshi kwamba kile kitu anachokifanya yeye, je, umekiaccept ama haujakifurahia. Ukikaa kimya ama wewe ukimaliza haja yako umeacha. Yeye mwanamke ni mtu ambaye mkija kukutana anakukalia kimya. Yaani ni watu ambao wanalipiza visasi, anakukalia kimya, au ni mtu ambaye anaweza akakukwepa zaidi. Yaani kitu ambacho unakifanya ni kosa ambalo unatakiwa kujirekebisha, lakini mwingine hataki kujifunza, hataki kujirekebisha. Mwanamke anatumia hiyo hiyo njia kama kutafuta visingizio. Akichoka wakati unamhitaji, ni mtu ambaye Anajua kabisa saa hizi mtu wangu ananihitaji, anatafuta kazi ya kufanya ili ajikeep busy. Ama anajua saa hizi mtu wangu ananihitaji, anatafuta ugonjwa ambao hauna tiba kwa haraka kwa wakati huo. Wakati mwingine mtu anaweza kapanisha mashetani tu ili mradi tu asikutane na mwanaume wake kwenye faragha. Vipo na vinatokea. Kwa hiyo kama kweli wewe ni mwanaume ambaye upo miongoni mwa kundi nimekwenda kulitaja ama nimetoka kulitaja, hakikisha basi unakuwa ni mtu ambaye unabadilika. Na kwa msaada zaidi nicheki kwenye WhatsApp yangu, nitakusaidia ni jinsi gani ambavyo unaweza kumsababisha mwanamke asikuchoke na aweze kukupenda wakati mmekutana faragha. Usisahau kuwa Natural Energy wapo kwa ajili yako. Pia Mishyy Mapenzi Advisor utanipata hivyo katika social media na hapa YouTube. Usisahau my dear kusubscribe, like, share na comment. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.